Umeelewa? Umeelewa? Mpaka mnaogopa, unaogopa nini? Watu.
Shule hii tulikuwa na darasa moja tu. Hali hii ilipelekea wanafunzi kusoma chini ya miti, lakini kutokana na hali hiyo, kama mnavyoona mbele yenu ni darasa la miti ambayo ilijengwa kwa ajili ya temporary classes kwa muda tu, ili kuweza kuondoa hilo tatizo la wanafunzi kusoma chini ya miti. Lakini Mungu ibariki, baada ya hapo kupitia serikali kuu tunashukuru sana katika huu mradi wa EP4R tumeweza kupata jumla ya madarasa manne.
Hivi kama unavyoona mwandishi, unaona watoto wako kwenye miti wale. Wananchi si kutokana na hali ya uchumi ilivyokuwa imebana na hali ya ukame nchi unavyoendelea katika Tanzania na corona jinsi ilivyotukamata. Mambo matatu haya kwa Tanzania yetu serikali inabidi tuangalie sana, kwa sababu ukiangalia ukame nchi umetuasili. Ukiangalia na corona nayo imetuasili. Na ukiangalia mazingira ya kitongoji hadi kijiji, wilaya hadi mkoa ni tofauti na mazingira ambayo unaweza kuyafananisha Morogoro na Dar es Salaam na Mafia na Rufiji. Vitu hivyo vimekuwa tofauti.
Kwani ujenzi huu kwa hapa jimbo ulikuwa ni mgumu kwa sababu kwanza hatukuwa na viwanja ambavyo fair akija fundi ni kupima. Viwanja hivi vyote tumevunja majengo halafu tukaanza kupata kujenga. Kwa hiyo wananchi walijiandaa na walikubali kufanya kazi.
Katika hali nzuri, yani ilikufa kabisa. Kwa sasa hivi kama tunaifufua tena upya, tumepata vyumba visita na kimoja ambacho kilikuwa kina hali ya uzuri. Kwa hiyo sasa hivi vyumba saba watoto watakuwa wamefurahi na kuanza masomo ambayo yanahitajika.